Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi samiin alim mina shaitani rajim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzihitaji rehma zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ndugu zanguni, ama mada yangu leo hii inaitwa maradhu tihabi lhaudhi, yani maradhi ya PID. Leo tunazungumzia maradhi ya PID yanawasumbua sana wamama sana, na wamama wengi hivi sasa maradhi ya PID kwao ni gonjwa ambalo subhana malikil qudus. Basi ngoja niusikilize hili tatizo namna gani lilivyo, halafu nikueleze kwanza tatizo namna lilivyo, nikueleze dalili ya tatizo lenyewe, we utajitambuaje, lakini nikueleze ni muda gani unatakiwa uje umuone Sheikh Khamis Suleiman na nyumba ya tiba na dua kupatie tiba, lakini kueleze sababu zinazopelekea wewe kupatwa na tatizo la PID, na kama itawezekana nikueleze na mambo yaliyokuwa ni hatari, kama unayo achana nayo, na kama haunayo basi itakuwa ni vyema PID utaweza kuiepuka. Embo isikilize kwanza hii. Kwanza PID yenyewe. Anasema dau iltihab alhaudhi huwa adawi tusibu al-a'dha'i tanasilia al-unthawi. Kwanza maradhi haya PID ni maradhi ambayo ni tatizo la maumivu yanayoambukizwa, matatizo yanayoambukiza au ni PID ni tatizo linaloambukiza ambalo linaloenda kuvipata viungo vya uzazi vya kike, yani via vya uzazi vya kike. Wa adata ma yahduthu indama tantashiru albakteria almanqulatu jinsia min almahbal ila rahmi, na mara nyingi sana inapotokelezea maambukizi hayo katika viungo vya kike vya mama huanza katika mlango wa uke wa mama na kwenda moja kwa moja taratibu taratibu, zama kwa zama, yani muda baada ya muda mpaka kufikia katika kizazi cha mama. Na wakikaa kwa muda mrefu kabla hawajatibiwa, maanake kutoka pale kwenye mlango wa uke, kama hawajatibiwa wanapanda mpaka kwenye shingo ya kizazi, kama hawajatibiwa wanapanda mpaka kwenye nyumba ya kizazi, kama hawajatibia sasa ndio anasema au anbub alfalubi. Anasema kama hawajatibiwa manake wanaenda mpaka kwenye mirija ya uzazi. Kisha kama hawajatibiwa tena wanapanda katika stage ya tano, anasema au elmabidain, wanaenda mpaka kwenye mazalia ya mayai, manake kwenye mfuko wa mayai. Hatua tano hizo wanapitia. Lakini anasema yumkinu an takuna alamat da iltihab alhawd wa a'radi tafifan au khafifa wala tusahibu ba'd an-nisaa bi ayi alamati au a'rad. Anasema inawezekana kwa mama kutokelezewa na dalili zote za maradhi ya PID au yakawa ni madogo madogo au makubwa makubwa. Lakini baadhi ya wanawake wengine wakawa hawawezi kutokelezewa na dalili ya aina yoyote ile, na hiyo mpaka watakapotokelezea au wanapokuwa wamepatwa na matatizo fulani nje ya haya matatizo ya PID, wanapokuwa wamepatwa na matatizo mengine fulani. Sasa katika ile pima pima ile sasa, sijui ni ultrasound sijui nini, ile pima pima sasa ile ndio anakuja kuambiwa una tatizo la PID. Iko hivyo dalili sasa.
Lakini kabla ya dalili nikwambie suluhisho liko hapa, inaitwa dawa maalum ya PID. Naambie Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo inaitwa PID, nitakupatia, itaenda kutibia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Dalili ni dalili zipi zinazoweza kukufanya kujitambua ya kwamba una tatizo la PID? Subhanallah. Mwanachuoni huyu au na watafiti hawa wanaelezea ili kwenda kukutibia kwa dawa yetu hii bora, kwanza jitambue wewe mwenyewe. Moja ya dalili tunasema alama yatarawahu baina alkhafifa wa shadida fi asfal batni wa haud. Nasema ni maumivu ambayo yanaweza yakawa makubwa makubwa au maumivu madogo madogo yanayoenea eneo hili la chini ya tumbo. Tumbo, tumbo, tumbo. Kumbe tatizo ni PID. Hiyo ni alama ya dalili ya kwanza inaweza kutambulisha hilo. Lakini dalili ya pili, mama yangu, inaweza kutambulisha kwamba una tatizo la PID. Tunasema ifrazati mahabalia ghairi tabi'i, kathifa au kad takuna dhata raihatin kariha. Sikiliza hii, na wamama wengine huwa inayotokelezea. Sema dalili ya pili ni kuwa unatokwa na majimaji yasiyokuwa ya kawaida na yakatokeleza mpaka kwenye mlango wa uke, yakawa mengi au machache, lakini yakiwa yameambatana na reha kali, harufu isiyopendeza, isiyokuwa nzuri. Ukiona hivyo tambua hiyo ni dalili ya kutambulisha kwamba unayo maradhi ya PID au bakteria wa PID wanakushambulia. Lakini kitu kingine, dalili ya tatu tunasema nazifan tabi'i fi rahmi khususan athna'i jima'in au ba'da durati shahriya. Sema ni mama kuwa anatokwa na damu katika tunasema mama kuwa anatokwa na majimaji katika kizazi chake, lakini pia mama akawa anatokwa na damu na hasa hasa wakati anapokuwa katika tendo lake la ndoa, akawa anatokwa na damu au akawa anatokwa na damu baada ya kuwa aishamaliza mzunguko wake wa mwezi, hapa katikati akawa tena vijidamu vinamtoka katika hali ya namna hiyo. Hiyo ni dalili ya kumtambulisha kwamba ana tatizo la PID. Lakini pia kama dalili nyingine ya kutambulisha kwamba una tatizo la PID, na ili uweze kuja kuipata dawa yangu hii kutoka kwangu Sheikh Khamis Suleiman na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake, ni alam athna ishimai, maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Yaani unatamani hata umsukume huko baba fulani, hebu nitokee huko, katika hali ya namna hiyo. Sasa ukimkuta na baba fulani ndo treni ishapamba moto kweli kweli, ile treni ya mkoloni ile ishapamba moto, wewe hata kumwambia niondokee inakuwa ni ngumu, maanake kakamatilia ile steering. Subhana Malikil Quddus. Unatamani, unaona kama moto unawaka. Dawa hii itakuweka katika hali salama. Ama dalili nyingine tunasema huma mashubat biqasharira fi baadhi ahyani. Unasema mama huyu atakuwa na hali ya homa homa, homa za vipindi, lakini kama na mitetemeko fulani ya kama ubaridi. Lakini pia dalili nyingine, tabawulu muliman au mutakarriran au su'ba. Mama atakuwa na tatizo la haja ndogo yenye maumivu makali, haja ndogo yenye kujikaririsha ya mara kwa mara, au haja ndogo yenye kupatikana kwa tabu. Hizi ni dalili za kumtambulisha mama kwamba ana tatizo la PID. Ndugu zanguni, haya maradhi ya PID yamewakumba wamama wengi sana sana. Kumbuka tumesema PID inapatikana kwa maambukizi kwa njia ya kijinsia ya makutano. Na pale sikufafanua vizuri, ngoja nikwambie kitu kidogo, niongezee, nitie nyama kidogo, ngoja nitie nyama kidogo upate kunielewa. Zama hizi zimebadilika hizi. Kwanza, PID ni bakteria wanaotoka katika njia ya haja kubwa. Yaani hawa bakteria wa PID ni bakteria asili yake hasa kabisa ni kutokea katika njia ya haja kubwa. Sasa wale wanamume wanaoendea na kinyume cha maumbile Wapenzi wao au sijui ni wake zao sijui ni vyovyote itakavyokuwa. Almuhimu kwamba tunaongelea kile kitendo cha kuendeana kinyume cha maumbile. Sasa katoka huko upande wa pili kaenda upande mwingine, anatoka upande, maana wapo wa namna hiyo, subhanallah salam, yani anatoka upande huu wa kulia anaenda upande wa kushoto, anatoka upande wa kushoto anaenda upande na muda huo huo, yani yeye subhanallah. Kwa hiyo hili ni tatizo. Lakini kitu kingine kinachompelekea mama kupatwa na PID ni hali yake ya usafi vile vile, kwamba wakati anapojisafisha wakati wa haja kubwa, inawezekana yale maji anayojisafishia katika haja kubwa yakaenda kugusa kwa mbele na hatimaye yakawa amechukua bakteria na kwenda kupeleka huko. Hiyo ni moja ni njia kuu ya kupatwa na tatizo la bakteria wa PID. Ndugu yangu, ni muda gani sasa unatakiwa uende ukamwone daktari? Sikiliza hilo eneo hilo. Mata tashibu ziyaratin tabibe, ni muda gani inapaswa uende ukamwone daktari? Sheikh Hamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake. Kwanza sema utakapokuwa, anasema famur biziyarati tabibak au hathi ala riayati tabiba ajila idha kana ladaiki. Sema fanya haraka haraka haraka, inuka hapo ulipo kama utatokelezewa na shida hizi zifuatazo, fanya haraka kumsaka mtabibu popote pale alipo upate tiba yake. Cha kwanza, alamu shadidi asfal mintaqati albatni, ukiwa na maumivu makali chini ya tumbo, tumbo tumbo tumbo, fanya haraka mama yangu, inuka hapo ulipo. Pesa si lolote, si chochote. Pesa wanasema pesa inatafutwa mama, lakini maisha hayatafutwi. Hapo ulipo ushatumia pesa ngapi mamangu? Leo hii ushindwe kuja kuipata dawa hii ambayo inaenda kuokoa kizazi chako na via vya uzazi kwa ujumla wake. Fanya haraka. Ni muda gani unatakiwa uweze kuonana na daktari? Kufika ndani ya nyumba ya tiba na dua na kwa Sheikh Hamis Suleimani utakapoona ghithiani walqai ma adami qudratin ala had min ayi shay'in, utakapojiona kwamba unasikia kichefuchefu, kichefuchefu kimezidi kutapika, unataka kutapika, na hata ukiwa unashindwa hata ule ulaji wako unakuwa sio mzuri, jitahidi, inuka sasa, njoo upate tiba hii ya PID. Lakini pia ni muda gani mwingine? Ni muda huma ma'a irtifa darajati alharara الأكثر من 3.5 38 درجة مئوية. Itakapotokelezea mama ukawa na tatizo la kupanda joto kwa kiwango kikubwa sana kitakachofikia nukta 38 daraja miiwia, vipimo vya kitiba hivyo sasa navyo. Lakini ifrazati mahabalia karihati raiha, itakapotokelezea unatokwa na maji yenye harufu kali, fanya haraka, ndo muda halisi sasa wa kwenda kuchukua tiba yetu hii inaitwa PID. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake, nataka PID, nitakupatia kwa dozi yake kamili. Hii ina wenza wake, si peke yake, hii inayo wenza wake, itaenda kukusaidia huko ulipo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo zipo sababu nyingi sana ndugu zanguni, muda hautoshi. Sababu nyingi zinazopelekea tatizo hili la bakteria wa PID ningeweza kuelezea, lakini itoshe tu hapo ya kwamba PID inatibika sana na ni wamama wengi sana wenye kusumbuliwa na shida hiyo ya PID. Kwa hiyo vilinde via vyako vya uzazi, vitunze, ndio thamani yako mama yangu. Lakini pia hata baba pia, kama unasikiliza video hii, chukua jitihada ya maksudi kumtibia dada yetu hapo nyumbani, mama yetu hapo nyumbani. Utakuwa umemsaidia kwa kiwango kikubwa sana na kurudisha ule uthamani wa mama, na yeye aweze kuingia katika jopo la wamama wanaitwa superwoman. Basi inshallah niweze kuishia hapo na nikutakia kheri na fanaka tele. Mimi napatikana Dar es Salaam, na kama na wewe unapatikana Dar es Salaam, basi karibu sana, tutaweza kuwasiliana na utaweza kuipata kwa haraka zaidi, na wale walioko mikoani tutaweza kuwasafirishia popote pale walipo.
Inafika kwa wakati, ndani ya siku 2 tu ilishafika. Kwa Tanzania yetu hii sidhani kama ni zaidi ya siku 2 itakuwa imeshafika tokea pale ulipoweka oda yako. Na kwa wale ambao walioko nje ya nchi sasa, wao huduma zinawafikia vizuri tu. Uwezekano wa kufikisha huduma zao zipo. Kwa hiyo kama uko bara Afrika, bara Amerika, bara Asia, mimi nasubiri tu ni oda yako. Niambie tu Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake, nami nataka dawa hiyo ya kutibia PID, wallahi nitakupatia kwa idhini yake subhanahu subhanahu. Inshallah niishie hapa kwa siku hii ya leo, nikutakia kheri na fanaka tele na afya iliyokuwa njema, kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.